Tunafahamu kabisa kwamba Mungu ametupa viungo mbalimbali kwenye miili yetu, na hivi viungo ambavyo Mungu ametupa vina msaada mkubwa kwenye maisha yetu. Pengine unaweza usione umuhimu wa kila kiungo kwa sababu vinafanya kazi kwa pamoja, lakini ukianza kuangalia kitu kimoja kimoja utagundua kwamba kila kitu ambacho Mungu ameweka kwenye mwili wako, chochote kile, kina kazi yake. Anza tu kuangalia mwili wako kuanzia kwenye utosi hadi kwenye uwayo, utagundua kwamba chochote ambacho Mungu amekiweka kwako kina umuhimu wake. Amen. Kuna mtu mpaka leo hajawahi kujua kwa nini kuna vinyweleo hapa kwenye pua kwa ndani. Hajawahi kujua hicho kitu. Pengine anaviona tu afu anavipuuzia, lakini hajui umuhimu wake. Na leo nataka kuambia kwamba hivyo vinyweleo unavyoona kwenye pua yako ndivyo ambavyo vinachuja hewa unayoivuta. Unaweza ukawa kwenye sehemu yenye vumbi kwelikweli, lakini hewa inayopita huko ndani haiwi na vumbi kama ambavyo unaona vumbi la kawaida. Kwa nini? Kwa sababu hivi vinyweleo kwenye pua yako. Amen. Amen. Lakini pia una kila kitu. Kwa nini mkono wako jinsi ulivyo hapa Mungu ameweka namna fulani kwamba hapa hivi uweze kujikunja, hapa hivi uweze kujikunja? Ni kwa nini? Kwa sababu anajua kuna sehemu utahitaji kunyanyua kitu. Bila kuwa na hapa hauwezi kunyanyua. Lazima kuna sehemu utahitaji kufanya fanya vitu namna fulani, utataka kufanya hivi, kufanya hivi. Asingeweka namna fulani hapa kuroll au kuzunguka, maana yake ungeshindwa. Amen. Una jinsi ambavyo macho yako yana blink. Yana blink namna hii. Si ndio? Ya pepesa sio mnaita. Si ndio? Wewe unaweza usijue maana yake ni nini, lakini nikifanya hata hivi utashangaa mtu anashtuka. Kwa nini? Huo ndio ulinzi wa macho yako. Amen. Kwa chochote ambacho Mungu ameweka kwenye maisha yako, chochote na kwenye mwili wako wewe, kina matumizi yake. Kutokujua au kujua haibadilishi chochote. Ukiwa unajua matumizi ya hicho kitu au haujui, lakini ukweli ni kwamba matumizi yapo, ni wewe tu hujajua vizuri. Amen. Amen. Ulimi una macho yake, una kazi yake. Miguu, kucha, chochote kile kina kazi yake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajua kutumia viungo vyao vizuri na kuna watu ambao hawajui kutumia viungo vyao vizuri. Na kuna wakati ambao viungo vinafika mahali vinachoka au vinaishiwa nguvu, inabidi vitengenezwe vitu vingine maalum kwa ajili ya kuvisupport hivyo viungo viweze kufanya kazi. Ndio maana mtu akipata shida ya kupumua, kuna mashine inaitwaje? Oxygen anawekewa, si ndio? Kwa sababu system yake ya upumuaji haiko vizuri. Mwingine akivunjika mguu, kuna namna fulani anawezeshwa, hawezi kutembea. Mkono the same. Amen. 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 Kila kitu kipo hivyo. Kwa hiyo Mungu amenipa siri hii moja ya matumizi ya ulimi kwa sababu kuna watu ambao for years, kwa miaka mingi sasa, wamefunga maisha yao wao wenyewe, hawajarogwa na mchawi yoyote. Na wamesingizia wachawi au mama fulani au bibi fulani au jirani fulani kwamba wao ndio wamewaroga, lakini ukweli kwamba sio wao waliowaroga, wamejiroga wao wenyewe kwa matumizi ya nini? Ya ulimi. Kwa hiyo nataka nibaki kidogo hapo kwa dakika chache, alafu tuende kwenye hatua nyingine. Ulimi ni kiungo kidogo sana sana ambacho hakionekani mara nyingi kama kina thamani, kwa sababu kwanza kinakaa ndani, na wakati mwingine hata unaweza ukaishi mpaka kuondoka duniani. Unachojua wewe matumizi ya ulimi ni kukuwezesha kutafuna, kumeza na kuongea, au mwingine kuongea tu, lakini huwezi kutafuna kama una ulimi, kwa sababu chakula utakihifadhia wapi ili ukipeleke kwenye meno ya kutafunia, pendeo pendeo, huwezi kumeza bila ulimi. Kama unabisha ushike ulimi wako afu umeze kitu, you can't. Huwezi kuongea kama hauna ulimi. Amen. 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 Yeah. Sasa unaweza ukashangaa kwenye Mithali, mambo ambayo tutayaangalia hapa kwa uchache. Kwa wale ambao wanaandika utajazia ile point ya ulimi na vitabu hivi, alafu tutaendelea na namna ambavyo Mungu anataka. Tukianza na Mithali kwanza 21:23. Tunisomea haraka haraka. 21:23 Mithali 21:23. Tukipata tunanisomea mara moja ili tuende haraka haraka. Yes.
Biblia inasema Mithali 21 na mstari wa 23. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu.
Hey. Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atailinda nafsi yake na nini? Na Taabu. Mtu anayezuia tu kinywa chake, manake mdomo na ulimi wake, yaani huyo ameshaweka wanajeshi wa kutosha kwa ajili ya kuizuia nafsi yake na nini? Na taabu. Amen. Sasa angalia watu ambao wameshindwa kuzuia ulimi wao. Unakuta mtu amekaa tu pale ofisini, anafanya kazi vizuri na analipwa vizuri, lakini kuna kiherehere kinamjia cha kwanza kulipeleka maneno ya unafiki kwa bosi. Anaenda kwa bosi anamwambia bosi fulani hafanyi kazi vizuri, anafanya hivi na hivi na hivi, pengine amesema hivi na hivi na hivi. Pale bosi nafsi yake inadhurika kwa sababu ya maneno ya kinywa cha mtu mmoja. Amen. Anaanza kukuita, pengine ulikuwa unafanya vizuri, hasira inawaka ndani yake, anaanza kukuona wewe haufanyi kazi vizuri, lakini kwa sababu ya matokeo ya ulimi wa mtu huyu mmoja, na hujamchokoza yeye tu mwenyewe, ulimi wake umemfanya atengeneze hiyo hali. Tayari bosi anakuita, anachukua maamuzi ya kufukuza kazi. Unaenda kuteseka kwa miaka kutafuta ajira nyingine. Mtu hajatumia risasi, hajatumia bunduki, hajatumia chochote. Ametumia nini? Ulimi. Amen. Amen. Lakini pia naweza nikatoka hapa nikaenda kwa jirani yangu kumtembelea, huyu hapa. Nikamwambia, unafahamu Mariamu? Mariamu anakusema sana. Kila siku anakusema wewe umefanya hiki, umefanya kile, umefanya kile, wewe umeenda kwa mganga, umemshikilia mume wake, wewe ndio yaani umemshika mume wake kwa uganga wako. Kwa hiyo mume wake hatulii nyumbani kwa sababu yako wewe. Nimetoka hapo baada ya kueleza naondoka. Mimi huku nimeongea nikiwa kawaida, sijachukizwa na chochote, nimetengeneza chuki tu, nimetengeneza maneno. Na kumpa huyo maneno yanageuka kutoka kwenye maneno, yanatengeneza hasira na chuki. Tayari huyo akimwona Mariamu anatamani kumrarua kwa sababu ya maneno ya nini? Ya kinywa changu. Amen. Nafsi yao inakuwa haina amani tena. Nafsi yao inakuwa imedhurika, hana furaha kwa sababu ya maneno ambayo nimeyatengeneza tu. Amen. Ulinzi wa nafsi huondoka pale ambapo matumizi ya ulimi yasipotumiwa vizuri. Amen. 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 Kwa wanaoandika andika, matumizi mazuri ya ulimi ni ulinzi kwa nafsi. Matumizi mazuri ya ulimi ni ulinzi kwa nafsi. The good use of your tongue is security to your soul. Matumizi mazuri ya nafsi ni ulinzi kwa nafsi. Pia unaweza kufungua kitabu cha Mathayo 15:11. Tupite tu haraka haraka. Mathayo 15:11.
Biblia inasema, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
Yes. Aha. Sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho. Angalia, nimetoka hapa nimepeleka maneno kwa yule, yamemuingia. Amen. Amen. Yamemuingia. Yakishaingia kule ndani yanatibua vitu huko kwenye moyo wake, kwenye nafsi yake. Yakishatibua vitu, kuna kitu kipya kinatoka ambacho kikuwepo. Chuki inazaliwa. Amen. Hasira inazaliwa. Maneno mabaya machafu yanazaliwa ndani yake. Akitoka hapo na uhakika akimwona Mariamu atamani kumfanya jambo ambalo hakuweza kuwaza kumfanya kabla ya yale maneno kuambiwa. Kwa nini? Kwa sababu matumizi mabaya ya ulimi. Amen. Wangapi leo wamegombana kwenye familia zao kwa sababu matumizi mabaya ya ulimi? Ni wengi. Marafiki wangapi ambao walikuwa pamoja hivi, lakini ulimi umewakosanisha? Wengi. Ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya matumizi mabaya ya kinywa au ulimi? Nyingi. Nyingi. Nyingi sana. Mume wangu naomba uninyoshe nguo yangu pale nataka nitoke. Mimi na kazi ya kufanya bwana. Kwa nini usinyoshe mwenyewe? Una mikono. Imagine. Matumizi mazuri ya nini? Ya ulimi. Na ulimi unaweza ukapanga wewe jinsi ya kutumia. Ongeza tumwambia mume wangu kuna kazi nafanya hapa, labda nikimaliza ndo nikusaidie. Au kama hutojali basi unisaidie tu. Ulimi huo unaweza ukatengeneza amani na ulimi huo unaweza kuharibu amani. Sasa kama Mungu ameweka uwezo mkubwa kwenye ulimi wako, kwa nini tunashindwa kutumia huu ulimi kwenye kujitamkia maneno mazuri sisi wenyewe? Badala yake tumekuwa watu ambao tunajitamkia mabaya tu. Unaangalia mazingira yanayoonekana, alafu unayabadilisha, unayapeleka kwenye uhalisia, alafu unayatamka. Hey, Mungu aliona ulimi una thamani, ndio maana hakuwahi Kufanya kazi. Mungu hajawahi kuchafuka mikono. Eti Mungu naye anachukua tope pa. Sasa nataka tengeneze mwanga, sijui nini nini. Alisema na iwe nuru. Biblia inasema nuru ikawa. Na iwe nuru. Imagine ukizungumza neno na iwe nuru, neno linajua unachotaka ni nini, linaenda linakusanya kinachotakiwa. Amen. Amen. Alafu natengeneza kitu fulani, alafu kinakuwa. Hezekia anaambiwa, unaona nini? Anasema naona mifupa. Si ndio? Naona mifupa. Akaambiwa tabiri kwa habari ya mifupa. Tabiri, tamka kwa habari ya mifupa. Akasema nitamkeje? Akaelekezwa, akatamka. Angalia, mfupa ambao mmoja ulikuwa Kinguluwila, mwingine ulikuwa Gairo, mwingine ulikuwa Mikese, kwa neno tu la mtumishi wa Mungu. Imagine neno likachukua mfupa ulioko kule, likaja likatengeneza, likaunga pale ambapo ilitakiwa kuwa. Kwa hiyo kama mimi nilikufa, mkono wangu ukaenda Kinguluwila, mguu ukaenda Mikese, kichwa kaenda sehemu fulani, kwa neno la mtumishi wa Mungu Hezekieli. Amen. Mfupa ulitafuta sehemu yake ya kukaa kwa neno. Amen. Si ajabu sana kwenye biashara zetu sisi wenyewe. Si ajabu sana kwenye ndoa zetu sisi wenyewe. Si ajabu sana kwenye maisha yetu ya kawaida sisi wenyewe. Tatizo ni kwamba sisi tunajua kabisa sisi sio watu wa ulimwengu huu, tumeshaambiwa. Alafu unaangalia mazingira ya ulimwengu huu jinsi yalivyo magumu, unasahau kwamba hii sehemu wewe haikuhusu. Wewe ni sio citizen wa hapa, sio raia wa hapa. Upo tu kwa sababu ya kazi maalum. Unaweza kuitangaza ile hali unaiona. Maisha ni magumu sana. I say hali ni ngumu. Mwezi huu ni mgumu sana. Wiki hii nitaishi kwa tabu sana. Sina kitu mfukoni. Wiki hii nitaishi. Unajitabiria wewe mwenyewe. Wiki hii nitaishi kwa tabu sana. Mwezi huu mambo yangu yataenda vibaya sana. Yaani kila mimi hapana. Nimejitahidi kadri uwezo wangu, nimekwama, siwezi kuendelea. Sina namna yoyote ya kuendelea. Tayari unatoa neno kwenye kinywa chako, linakuwa na nguvu ya uhai, linazalisha ile hali kama ilivyo. Inakuja kwako. Guess what? Ikishakuja kwako ile hali, unaanza tena kulaumu Mungu, mimi hunioni. Mungu umeniacha. Unaendelea tena kuomba. Mungu umeniacha. Nimekuomba mara ngapi? Mungu hataki kunijibu. Kumbe ni hali ambayo umetengeneza wewe mwenyewe. Imagine Yesu anasema watu wadhaifu waseme mimi nina nguvu. Unataka kuniambia Yesu hakuwa na akili timamu wakati anazungumza maneno? Alikuwa na akili timamu. Mdhaifu aseme mimi nina nguvu. Mgonjwa aseme mimi ni mzima. Unakiri kitu. Kukiri haimaanishi kwamba umekiona, wakati mwingine unakiri ili kitekelezeke.
Amen. Yes.
Naweza nikawa natazama hapa naona watu 40, lakini kwenye ufahamu wangu nikaamua kutengeneza watu 300. Nikasema naona gorofa. Wewe kawaida ukitazama unasema huyu baba amechanganyikiwa. Tuko hata 50 hatufiki, yeye anaona gorofa. Kumbe wewe umeangalia uhalisia uliopo sasa hivi. Lakini mimi najua huu sio uhalisia. Kuna uhalisia mwingine kwenye ulimwengu wa roho. Sasa unakuja kwenye ulimwengu wa mwili, lazima nitamke. Nikitamka neno linaenda rohoni, ninachukua kile nilichokitamka, kinakuja kinakuwa dhahiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uelewe kwamba matumizi ya ulimi yakitumika vizuri ni kwa faida ya yule anayetamka. Yakitumika vibaya ni kwa faida au ni kwa hasara ya anayetamka. Imagine mimi naweza nikaenda kwa mganga wa kienyeji, nikaenda na sadaka yangu, nikasema sipendezi kumuona Lawrence anafanikiwa. Sipendezi kuona Lawrence anafanikiwa. Natamka kwa mganga. Mganga ananiwekea kitu hapa, ananiambia tamka hapa. Watu mnaenda kwa waganga sana, lakini mnashindwa kuelewa mbinu ambazo anatumia kule kwenye ulimwengu wa giza. Anakuwekea, anakuambia tamka. Kwa nini ndo anatamka? Si wewe mwenyewe unatamka? Anakuambia tamka hapa. Nani Lawrence mtamkia hapa? Mimi sitaki kuona Lawrence anaishi, sitaki kuona Lawrence anafanikiwa. Ukishatamka ile neno linaenda kwenye ulimwengu wa giza, linaomba kitu kamili. Kesho na kesho kutwa unashangaa Lawrence amerudi nyuma. Imekuwaje? Mbona jamaa kuendelea vizuri? Wasiojua wanaweza kusema kiburi, alikuwa anajivuna sana, alikuwa anajiona sana, alikuwa hathamini watu wengine. Kumbe kuna mtu mmoja sehemu fulani kaenda akatamka kitu. Na ndio maana mimi nasema mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa nini? Kwa sababu kama mimi nikienda kwa mganga nikatoa sadaka, nikaita jina lako, nikamwambia mganga nikatoa na sadaka, jina alilotamka lazima livutwe kwa kinywa changu tu, linavutwa linakuja nakaa pale. Haujawahi kuona mtu anasema tangu nilipokanyaga kwenye madhabahu, aisee, shida zangu zimeisha. Tangu nilipokanyaga pale. Kwani wakati sisi tunaomba Baba atakayefika hapa apone, tulitengeneza tofali maalum kwamba akifika akae sehemu fulani. Tulitengeneza kiti maalum kwamba akifika akae sehemu fulani. Kuna mafuta maalum kwamba lazima apakwe yeye ndio apone. It's just a word, neno.
Haleluya. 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 Sio unaweza ukaangalia vile ambavyo wewe mwenyewe umeyafunga maisha yako muda mrefu. Ni mara ngapi umejitamkia mabaya kuliko mazuri? How many times? Mara ngapi umejitamkia mabaya? Mara ngapi? Kuna watu ambao asubuhi mpaka jioni anachoona ni ugumu wa maisha tu. Hajai kuona hata neema ya Mungu hata mara moja. Pamoja na kwamba unapitia vitu vigumu vingi, basi jaribu wakati mwingine kuangalia pamoja na haya mengi unayoyapitia, lakini bado Mungu ni mwema sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Nasi tujue ya kwamba katika mambo yote,
Amen. Yes.
katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wafanyeje? Wampendao. Na Biblia inasema kama unampenda Mungu utafanyaje? Utazishika amri zake. Kuna watu ambao ni wanafiki kwenye kutamka vitu. Nampenda Mungu, kanisani haji. Nampenda Mungu, fungu la 10 hatoi. Nampenda Mungu, jirani yake anamchukia. Nampenda Mungu, akiona umependeza anachukia. Nampenda Mungu, ukimwambia tunaenda kufunga kwa ajili ya kanisa, hautamuona. Anampenda Mungu. Sio wote wanitao Bwana Bwana watakao urithi ufalme wa nini? Wa mbinguni. Haleluya. Haleluya. Sasa unaweza kupiga tu hesabu wewe mwenyewe mahali ulipokaa. Hivi ni mara ngapi nimejitamkia mabaya? Mimi tu mwenyewe. Utagundua mara nyingi sana. Mara nyingi mno nimejitamkia mabaya. Mara nyingi sana. Zaburi ya 52. Mtu asomee haraka haraka. Zaburi ya 52 2 mpaka 9.
Biblia inasema Zaburi ya 52 kuanzia mstari wa 2 hadi wa 9. Ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila. Umependa mabaya kuliko mema na uongo kuliko kusema kweli. Umependa maneno yote ya kupoteza watu, ewe ulimi wenye hila. Lakini Mungu atakuharibu hata milele, atakuondolea mbali, atakunyakua hemani mwako, atakung'oa katika nchi walio hai. Nao wenye haki wataona, wataingiwa na hofu na kumcheka. Kumbe huyu ndiye mtu yule aliyemfanya Mungu kuwa nguvu zake, aliutumainia wingi wa mali zake na kujifanya hodari kwa madhara yake. Bali mimi ni kama mzeituni umeao katika nyumba ya Mungu, nazitumainia fadhili za Mungu milele na milele. Nitashukuru milele kwa maana umetenda, nitalingojea jina lako kwa kuwa ni jema mbele ya wacha Mungu wako.
Wow. Unaweza kuona unaweza kusoma mstari wa pili pale, anasema ulimi wako
Ulimi wako watunga madhara kama wembe mkali, ewe mwenye hila.
Basi ishia tu hapo kwanza. Ulimi wako watunga madhara. Haujai kuambia mtu hajakuambia habari ikakuchuma katamani hata kufa yani. Neno tu la mtu. Hey, I say fulani, unasema fulani nakupenda, ungejua akupenda la nini ulivyoondoka pale kukusema. Yaani unawaza mtu aliyemsaidia, mtu ambaye unamwamini, alafu unaambiwa hakupendi. Alafu aliyekuambia neno amekaa relax. Wewe ambaye umeambiwa unachomwa tu namna hii. Mimi nasema kama wembe. Hebu fikiria maumivu ya wembe mtu akuchanayo hivi. Yalivyo makali. Alafu tunaambiwa ulimi wa mtu unatunga madhara kama wembe. Amen. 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 Kuna watu wamekaa miaka mingi vizuri. Marafiki wa watu wanaishi vizuri, wanasaidiana vizuri, wanaaminiana vizuri. Anatokea mtu from somewhere, anakuja pale anaanza kutengeneza chuki tu pale. Alafu ghafla mtu anasahau mema yote, anaanza kukumbuka lile baya. Linaumiza moyo sana. Sana. Matumizi mabaya ya ulimi. Kwa hiyo unaona sisi wengine tunafanikiwa sio kwa sababu tuna labda tuna biashara nyingi sana au tuna mafanikio makubwa, labda tuna kampuni mahali. Hapana. Tunajua matumizi mazuri ya ulimi. Haujawahi kusikia mtu akisema asema kwa muonekano wako wewe unaonekana una hela sana. Muonekano tu. Kwa nini? Kuna vile umejiweka wewe mwenyewe, ishi tofauti. Usisawa na yule anavyoishi. Eti kwa sababu huna hela ndio usinyoshe shati. Eti kwa sababu huna hela ndio usipige kiwi. Eti kwa sababu huna hela usitembelee majirani zako. Hapana. Vile vile ulivyo, tafuta namna fulani ya kushine. Amen. Amen. Oga vizuri, hata kama unatumia sabuni ya jamaa, oga vizuri, maji mengi usibaki na mapovu. Chana vizuri, vaa vizuri. Wakutazama sema Shida yule hana. Shida yule hana. Kwa nini? Vile ambavyo umejiweka wewe mwenyewe. Usiangalie uhalisia wa maisha yanavyokwenda ukaishi vile vile anavyotaka. Ishi tofauti. Kwa mtu tofauti, waza tofauti, fikiri tofauti. Tazama jinsi ambavyo watu wanafanya, afu useme wao wamefanya hivi. Aha, wao ni watu hapa duniani wamefanya hivi. Mimi namwakilisha Mungu hapa duniani. Siwezi kufanya sawa na wao. Lazima niwe tofauti kidogo somewhere. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kuna watu ambao wamekata tamaa na maisha, wanasubiri mtu mmoja atokee awatie moyo, na mtu huyo ambaye anamtazamia ni yule ambaye anajiita mwana wa Mungu. Akikuona unakuja nyumbani kwake, tayari moyo wake na matumaini fulani, kwamba namuona mtumishi fulani anakuja, najua shida yangu itaondoka. Unafika pale unaweza kumwambia aisee, pole, mwaka huu ni wako. Hata wewe limekupata hili. Kama wewe mtumishi wa Mungu limekupata, sisi je? Ghafla matumaini uliokuwa nayo yanavunjika. Amen. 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 Haujawahi kwenye shida fulani, unatamani mtu aje akutie moyo, akwambie neno zuri tu. Haujawahi kutokea hiyo hali. Inatokea. Inatokea. Unatamani tu siku akwambia nakupenda. Mungu anakupenda. Usiogope, hali ni ya muda tu, itapita. Kumbuka jana ulikuwa kwenye hali kama hii, Mungu alikuvusha. Aliyekuvusha kwenye ile, hata hii atakuvusha pia. Haya ni maneno ambayo akitumia mtoto wa Mungu, Mungu pale mbinguni anasema ananiwakilisha vema pale duniani. Kwa sababu Mungu ni mtu wa faraja, si ndio? Mungu hawezi kushuka akasema naye kama Mungu, badala yake ataingia ndani ya churi, ndani ya kwangu, nikisema usiogope, tutavuka salama. Unaamuru hivyo na tunavuka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Be different. Wakati namuuguza mzee wangu hospitalini, tayari Mungu alishanipa taarifa kwamba mzee anaondoka. Nikiwa KCMC nikaita dada zangu wawili na mama, nikamwambia mzee anaondoka, lakini mimi alishaongea na mimi kabla tujafika hapa Moshi. Kila kitu. Kwa hiyo taarifa zote ninazo. Kwa hiyo msiogope, kesho tukija kumuona akitoka theater kama akiwa salama basi tuongea naye vizuri. Wakaniambia haiwezekani, wewe unaomba. Nikamwambia tayari nimehakikisha. Amen. Amen. Kweli kesho Mungu akalifanya ikawa kwanza kufika. Nilipofika nikakuta tayari mzee yuko mortuary. Kwa sababu najua tayari haikuniumiza kwa muda ule. Lakini baadaye familia inalia, wamepoteza tumaini. Baba ndo alikuwa kila kitu kwao. Amen. Amen. Mtu gani ambaye anaweza katoka akamwambia msiogope, Mungu yupo atasaidia? Ni nani? Kila mtu analia. Wakati wanalia, mimi natoka sehemu yangu, kona yangu ya peke yangu ambapo hawanioni. Machozi yanatoka kibinadamu, ule uchungu wa kawaida kibinadamu. Nalia kibinadamu, lakini roho najua we have got a father. Tuna baba mwingine. Huyu baba hata kama wote wakigeuka hawezi kutuacha. Amen. Na ndio maana nikitokea katikati yao nikiwaambia niko hapa kama baba yenu. Yeye ameondoka, lakini niko hapa kama baba yenu, kwa sababu namwakilisha baba ambaye ametumba sisi sote. Kwa hiyo amesema msiogope, tutavuka salama. Tazama kuna mashamba mengi alikuwa amenunua, hatujui usalama wake. Naambia msiogope, hata kama akidhulumu hayo tutapata na mengine zaidi. Just a word, hayo ndio maneno yanayojenga nafsi ya mtu mmoja. Maneno ambayo yanatengeneza maisha kwa moyo uliojeruhiwa, moyo ambao umeuawa, moyo ambao umekufa. Neno moja utaishi tena. Linafaa sana. Haleluya, haleluya. Ninasema kama vile mtu aliyetoka safari ya mbali akiwa jangwani anavyotamani maji baridi, ndivyo na moyo wako unavyotamani hizo faraja wakati mwingine. Sasa nani akutoa hizo faraja? It's you. It's you. Nani ambaye anatoa majibu kwenye familia yako? Wakati baba akienda tofauti, mambo ni magumu, nani ambaye anaweka tumaini jipya kwa pale? It has to be you. Lazima wewe. Amen. Amen. Pale ambapo unamuona mtu fulani ambaye alikuwa ameweka matumaini yake kwenye biashara fulani, biashara imecollapse, imekufa, hana tumaini jingine. Nani anakuambia, oh, imekufa ile, usiogope, jaribu nyingine tena? Nani? Tuna watu wa kutuambia, ase, naona ndo mtaji umeisha hivyo. Utalipaje ile deni? Badala ya kukupa faraja, anakupa nini? Mawazo. Lakini hebu fikira wewe, nakwambia, ile biashara imekufa. Okay, wanakudai shilingi ngapi? Shilingi fulani. Anyway, tufikiri upya. Tunatokaje hapa? Tutafute wazo jingine zaidi. Tutokaje hapa? Huyo mtu anafaa sana kuliko ambaye anakuambia ICS sijui itakuwaje. Utalipa hata utauza hata kitanda chako ukalipe deni. Imagine. Hallelujah. Ulimi wa mtu unaweza ukawa na maumivu zaidi hata ya wembe. Wembe. Sasa tumekaa kwa amani hapa vizuri eh? Tumekaa kwa amani eh? Aje mtu tu aje atumie ulimi wake akwambie hivi. Na binafsi tunamuona pale. Hey, nimemwona kwa mganga fulani. Ameenda kwa mganga fulani. Neno likiingia asubuhi unataka kujiandaa kuja kanisani.
Unanyosha suruali yako vizuri, unataka kuvaa. Na maana naenda kwa mtu ambaye anategemea waganga tena. Unakaa salama, unakaa nyumbani. Nakuja hapa, mbona fulani simuoni, fulani simuoni. Kumbe kuna mtu amepeka neno moja tu, Nabii Dennis ameenda kwa waganga. Kumbe wala haja kutokea. Kwa nini? Kwa sababu matumizi mabaya ya ulimi. Amani kwenye familia hakuna. Kaka fulani bwana, kaka yetu fulani akiwepo hapa hatuwezi kuishi kwa amani. Yaani anagubu kweli kweli muda wote tu. Atakwambia hivi, atakwambia vile. Huna amani, huwezi kukaa kwa amani. Why? Ulimi. Hey. Petro wa kwanza 3:30. Tutoke sasa hapo. Tuingie kwenye kodi nyingine ya leo. Petro wa kwanza 3:10.
Unasema Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 na mstari wa 10. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila.
Naomba urejee mtumishi wa Mungu, labda bado hawajasikia vizuri.
Amen. Kwa maana atakaye kupenda maisha
Atakaye kupenda maisha, yani mtu ambaye anataka kuyapenda maisha, yani leo yako iwe nzuri, kesho yako iwe nzuri, kesho kutwa iwe nzuri, wiki iwe nzuri, anayetaka kuyapenda maisha asiachukie chukie.
na kuona siku njema,
Na kuona siku njema pale unapoamka asubuhi, unaona siku njema.
auzuie ulimi wake usinene mabaya.
My God, my God, my God, my God. Auzuie ulimi wake usinene mabaya. Kwa nini usinene mabaya? Kwa sababu akinena mabaya siku inaharibika. Akinena mabaya wiki inaharibika. Akinena mabaya maisha huwezi kuyapenda tena. Yanajaa ubaya. Kwa sababu sikia kwa kitu kimoja, katika ulimwengu huu tulionao kuna hizi free space, yaani kuna maeneo haya yamekaa waziwazi. Amen? Amen. Wewe na kwamba kwa sababu hapo unaona kuna hiki chuma, kuna nafasi hapa imetoka, haipo, si ndio? Kwa hiyo huku pako wazi, si ndio? Huku panatakiwa pajazwe na maneno mazuri. Amen? Yaani ukitembea hivi maneno yanakupiga ni maneno ya kwako mazuri. Mimi mbarikiwa ndio nakupiga. Mimi sio mgonjwa ndio maneno yanakupiga. Sio nataka mimi siwezi kufanikiwa. Ndio maneno ndio kuzunguka tu, masikio yako yanasikia habari mbaya tu muda wote. Magonjwa, corona, vifo, nani amekufa, nani amepata ajali, vitu kama hivyo vikizunguka kwenye akili yako, hata ugumu wa maisha, hata uzuri wa maisha hutauona. Unatamani kupambana ufanikiwe ufike sehemu fulani, lakini ushajitamkia, I say kuna matajiri wengi ambao hawana hata amani. Mimi sitaki hata kuwa tajiri. Kwa sababu tajiri fulani ana amani na wewe utakuwa tajiri. Unajua kinachomkosesha amani? Yeye kama kafanya dhambi, yeye kama tajiri wake ni wa hila. Speak good about yourself. Jinene mazuri. Tell yourself, ujiambie, I am a wonder. Mimi ni mtu wa ajabu. Zaburi ya 139 inanifurahisha. Nasema niende wapi Bwana? Alafu anasema umeniumba kwa ustadi wa hali ambayo sio ya kawaida. Umeniumba kwa ustadi. Kwa ufundi sio kawaida. Yaani Mungu amepoteza muda wake, amekuumba tena kwa mfano wake na kwa sura yake. Alafu najitamkia mimi mwenyewe. I say, mimi maisha yangu mabaya sana. Mimi sio wa kuolewa na sura hii nitaolewa na nani? Unajitamkia wewe mwenyewe. Unajaza maneno mabaya kwenye ulimwengu huu tulionao. Alafu yale yanakurudia wewe mwenyewe. Waingereza wanasema what goes around comes around. Unachotamka wewe kinaenda alafu kinakurudia wewe mwenyewe. Kuna kitu ambacho watu hawaelewi. Siku moja nilikuwa nafundisha, sijui ni lini, nilikuwa nafundisha ni ndani, nilikuwa nasema Mungu anafanya kazi katika mfumo ambao watu wanashindwa kuelewa. Mfano, Mungu akisema, umesoma Biblia pale labda wewe ni mbarikiwa. Mungu anachokitaka sio usome unyamaze. Confess, kikiri hicho kitu. Kwa hiyo ukisoma pale, wewe ni mbarikiwa, unasema mimi ni mbarikiwa. Yaani Mungu akisema wewe ni mbarikiwa, wewe uko unapokea mimi ni mbarikiwa. Mungu amesema kwa ujumla, wewe unaifanya na kwa ya kwako. Amen. Amen. Hautakwama njiani. Unasema sitakwama njiani. Hautaugua tena, sitaugua tena. Wewe sio maskini, mimi sio maskini. Mimi sio kukwama. Wewe sio kukwama, mimi sio kukwama. That's how we operate. Hivyo ndivyo tunafanya kazi. Mungu anatamka na unatamka, unatamka, unatamka. Biblia inasema kiri, confess, pray without ceasing. Ombeni bila kukoma. Unaomba kesho, unaomba kesho kutwa mpaka unaisha kinatokea kitu. Mungu aliposema ombeni bila kukoma, hakumaanisha kwamba ukiomba leo ishindikane. Kwenye mkesha tumejifunza kwa habari ya kudumu, si ndio? Kudumu. Wale walikuwa wanaelewa wangepiga makofi kidogo. Kudumu. Kudumu katika nini? Kudumu katika kile ambacho unakiamini wewe mpaka kikupe majibu sahihi. Amen. Sasa kwa sababu ya muda kwenye somo la ulimi nitaishia hapo, lakini nitakuja kufundisha siku moja nguvu ya ulimi kama somo. Tutajifunza vitu vikubwa sana hapo.
Kaa tayari kwa ajili ya siri ya tatu ya leo ambayo itakuacha mdomo wazi. Ha! Kumbe hapa ndio nilipokuwa nimekwama. Kumbe miaka yote nakwama njiani, kumbe ni hapa. Kumbe kasiri haka tu kadogo. Sifanikiwi, kumbe shida ni hii. Ai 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 ai. Utasema basi baadaye, asante Mungu kwa sababu tayari umenifungua. Amen. Amen. Naomba fungue kitabu cha Habakuki. Alafu usiandike. Fungua tu Habakuki alafu tulia hapa. Habakuki 2, tulia hapa. Wow. Wale wanaoandika andika point ifuatayo ili waandike sasa hiyo Habakuki. Najua watu wako so excited kujua what is that? What is that? Ni kitu kadogo ambako tumeshindwa kujua muda mrefu. Na kametutesa for years. Kwa miaka mingi sana. Kwa wale wa Kiswahili andika mpango mkakati. Mpango mkakati. Kwa wanaoandika Kiingereza andika vision. Vision. Kwa wanaoandika Kiingereza la Kiswahili lakini wanapenda la Kiingereza pia unaweza kuandika maono, kuwa na maono. Mpango mkakati au kuwa na maono ni kitu kimoja. Hiyo ndio siri yetu ya tatu ambayo tunakuizungumza katika ustadi fulani wa tofauti kidogo, na hapa nahitaji attention yako ya kutosha sana, kwa sababu unaenda kufungua kwa makufuli mbalimbali na vitasa ambavyo vimefungwa kwenye fahamu wako, na unaenda kuondoa pazia ghafla, utaanza kuona oh, kumbe hapa ndio nilikuwa nimekwama kwa muda mrefu, kumbe ni hapa tu. Okay. Na kama tayari umepata au umeshaandika hiyo Habakuki 2, Habakuki 2:2-3, unaweza ukaishia hapo kwanza na unisikilize vizuri sasa. Nimezungumza kwa habari ya mpango mkakati, lakini pia nimezungumza kwa habari ya kuwa na maono. Mpango mkakati ni nini na kuwa na maono ni nini? Okay, kila mtu ambaye anaishi hapa duniani, kila mtu anaishi hapa duniani, kuna maisha fulani ambayo anatamani kuja kuyaishi. Yeyote yule. Hata awe nani, ukimuuliza tu kama anaketi mama, unataka uje uwe nani? Atakwambia, nataka niwe daktari, nataka niwe mtu fulani, nataka niwe hivi. Anajua, awe ni mtoto ni mtu mzima. Ukimuuliza, wewe unataka uwe nani? Mimi nataka niwe dereva, mimi nataka niwe mwalimu. Hata wanafunzi kuuliza watasema wanatamani kuwa, si ndio? Ni watoto. Mchukue mtu mzima sasa hivi, usimuulize ukiwa mkubwa unataka uwe nani, kwa sababu ni mkubwa. Muulize ulipanga kuwa nani?